Ni cooling. Hili zoezi lililofanyika hapa, tunaweza kujiuliza swali, tumeuzima moto kupitia kitu gani? Haraka haraka, yani tumeupika katika mambo matatu. Lipi ambalo tulilolitumia kuzima, kwamba tume cooling, tumefanya starvation au tumefanya smothering? Cooling. Unaona, kuna wengine wanazungumza smothering, wengine cooling. Option ni nzuri sana. Wale ambao wanasema cooling, kwa sababu gani yani mpaka mnasema cooling? Tunataka tupime uwezo wenu wa kufahamu pale darasa, kwa sababu lengo letu tunakuja kutoa elimu ili tukiondoka muwahi kutusaidia pale linapotokezea kabla hatujapata athari kubwa. Hilo ndo lengo letu. Kwa wakati huu, kwa vile mmeshatupa majibu mawili, hebu kwa wale mmoja aliyosema cooling, watu waambie kwa nini tumefanya cooling au kwa sababu gani mpaka ukasema kwamba tumefanya cooling.
Nyie msikipia jibu leo msemeni basi.
Mnaniaminisha kwamba darasa lililotoka leo hatujafahamu?
Hatujafahamu.
Je, kwa wale ambao wanasema tumefanya smothering kuna maana kitu gani?
Tumefahamu kwa sababu gani? Jumamosi tena mtaala.
Nimesema kwa sababu
Tupate kimya kidogo, tumsikilize mwenzetu.
nimesema smothering kwa sababu tulipotumia hiyo foam tumeufunika ule moto.
Dry powder hiyo.
Dry, yeah, that dry powder. Tulipotumia tumeufunika ule moto. Kwa hiyo sasa ile poda yote imekuwa kama ni undercoat. Kwa hiyo haukuweza kuja juu. Of course I think I'm right. Eh?
Tumpongezeni kidogo. Tumuongezeni na jengine. Nimefurahi kwamba ametuongezea juhudi ya kutufahamisha zaidi kwamba lengo kubwa ya kile ambacho kilichofanyika hapa tumeweza kugubika. Kazi ya hii poda ilipoingia, maana yake imeenda kukizuia chakula. Chakula katika tenki hili yalikuwa ni mafuta. Mafuta tungeatia maji. Somo la pili linalofuata, mafuta yatatiwa maji. Yatapotiwa maji, mutaona namna gani moto unavyozidi kuexpand baada ya kutiwa maji moto wa mafuta. Na hata majumbani kwetu tusije tukaona kwamba kumetokezea moto wa mafuta unakaangwa unafanya nini, ukaja ukatia maji unauongeza, unaupa nguvu. Kwa hiyo darasa linalofuata utaona jinsi gani moto ukatiwa maji unavyozidi na kupungua baada ya kuzidi kwa kutiwa maji. Sijui tumefahamiana kidogo? Haya, tuwe karibu na hapa tuende.